Unaelewa? Una option kubwa sana ya kupata hilo jambo ambalo unalolikusudia. Kwanza wewe ni mwana wa Mungu. Mpigie Yesu makofi. Yaani ukikusudia jambo kulipata, ng'ang'ana mpaka ulipate, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu wewe Mungu anaishi ndani yako, kwa sababu wewe unatembea na Mungu, kwa sababu kuna ahadi nyingi katika Biblia Mungu ameziahidi, Mungu ameziandika, Mungu amezitaja kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikusudia kufanya jambo, pambana mpaka ulipate, ng'ang'ana mpaka ulipate. Biblia inasema usimpe Ibilisi nafasi. Kama kuna jambo unalihitaji, ng'ang'ana nalo, usizisikilize sauti ambazo zinataka kukupotosha, zinataka kuliondoa lile kusudi ambalo unalihitaji. Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Tusome. Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28.
Nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia neno.
nalo litathibitika kwako.
Subiri kwanza. Nani? Nawe utakusudia neno nalo, tuendelee.
Nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia neno
nalo litathibitika kwako,
nalo litathibitika kwako.
na mwanga utaziangazia njia zako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una kila sababu ya kuhitaji jambo na kung'ang'ana mpaka jambo ulipate. Sasa tuuliza, tumeshakusudia mambo mengi, lakini yale mambo tuliyoyakusudia imefika hatua tumeachana nayo kwa sababu yamkini yamechelewa kuja, yamkini shetani ameingiza hofu ndani yetu, yaani shetani ameingiza uoga ndani yetu, au imani tuliyokuwa nayo shetani ameiyeyusha. Kuna mtu mmoja alisema mwaka huu mimi naoa, akang'ang'ana kweli, akasema mimi naoa, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwa yanajitokeza mbele yake, kulingana na changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza mbele yake, ikafika hatua lile jambo la kuoa akaachana nalo. Lakini unapokusudia jambo ukamkabidhi Mungu, haina haja ya kuachana na jambo ambalo umeshamkabidhi Mungu. Maana anasema utakusudia neno, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwanza unapokuwa umeshakusudia neno, umemwambia Bwana, mwaka huu nataka kuolewa, mwaka huu nataka nioe, na umeshamwambia Bwana mwaka huu nataka nioe, tayari lile jambo umelimkabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo umeshalimkabidhi. Sasa inakuwaje huo mwaka hilo jambo unaliacha? Na wakati umeshamkabidhi Mungu, sasa kikubwa ni kung'ang'ana, kuhitaji lile jambo mpaka ulipate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hatung'ang'ani, watu wengi tunaenda kwa kuona. Biblia inasema tuenenda kwa imani, sio kwa kuona. Sasa watu wengi tunaenenda kwa kuona. Ukiona mazingira, tukiona mawimbi yameinuka, lile kusudi ambalo tulikuwa tunalikusudia mara nyingi huwa tunaliacha. Sasa Biblia inaisema na mwanga utaziangazia njia zako, kwa maana kwamba yatakapoinuka mawingu, zitakapoinuka changamoto hizo zipo tu kawaida, zipo, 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 lakini mbele yako kuna mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema na mwanga utaziangazia njia zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika. Sasa hilo neno linathibitika vipi ambalo umelikusudia? Ili neno liweze kuthibitika, ili shetani asiweze kuzuia lile neno ambalo unalihitaji, Bwana ameamua kukuwekea mwanga mbele yako. Sasa kwa sababu Hatujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatujui, zinapoinukaga changamoto, lile kusudi ambalo tumekusudia huwa tunaliacha, tunamwachia shetani, lakini tumeshindwa kujua kwamba katika lile kusudi ambalo tunalolikusudia upo mwanga mbele. Bwana asifiwe. Upo mwanga mbele katika kusudi lolote ambalo unalikusudia, ambalo umemkabidhi Mungu, upo mwanga mbele. Nawe utalikusudia neno, nalo neno litathibitika na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa maana kwamba kila unapopambana lile neno litimie, kuna taa inakuwakia, inakuonesha uweze kwenda vizuri, uweze kwenda na ramani, ili usipotee, ili lile kusudi unalolikusudia uweze kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana kabisa? Kwa hiyo unapokusudia kufanya jambo, mwana wa Mungu, pambana lile jambo mpaka litimie. Ng'ang'ana, mwambie Mungu sikuachi. Yakobo ameng'ang'ana na Mungu, anamwambia sikuachi Bwana mpaka utakaponibariki, sikuachi. Maana kuna jambo alikuwa analihitaji, maana kuna hitaji alikuwa analihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo akasema, kwa kuwa leo nimekutana na wewe, na mimi sikuachi, lile ambalo nalihitaji mpaka utanipa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunasoma maneno ya Mungu, tunaona Yakobo ameng'ang'ana, ameng'ang'ana mpaka anamwambia jina lako naitwa nani? Naitwa Yakobo. Anamwambia kuanzia sasa hutaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hataitwa Mungu wa Israeli, hataitwa Israeli. Akakipata kile alichokuwa anakihitaji. Kwa maana kwamba kuna wakati baraka zetu tunahitaji kuzing'ang'ania, tunahitaji kuzing'ang'ania ili tuzipate.